Maria, huyo mwanaume ambaye umeondoka naye ukidhani kwamba ni mwanaume wa maana ambaye umembeba, mimi nilimtengeneza mpaka hapo ambapo amefikia. Najua mnaenda kuanza maisha yenu mapya. Niwatakie kila laheri wasaliti wakubwa nyinyi. Ulikuwa huna mahali popote pa kukaa, nilikustiri na hivi ndivyo ambavyo umenilipa. Go to hell, Maria.
Mimi sikusema mpenzi wako anipende, alinipenda mwenyewe. Kutokana na wewe kuto kumwonyesha mapenzi, ningefanya nini sasa? Ulitaka nifanyeje mimi? Marlene, ulikosea mwenyewe. Ulikuwa unaniambia nimpikie shemeji chakula kitamu. Aliyapenda mapishi yangu. Na zaidi ya yote, alinipenda jinsi ninavyomjali. Humjali mpenzi wako. Ulitegemea nini? Marlene, sio kosa langu. Ni kosa lako kwa uzembe wako. Hupaswi kunilaumu hata kidogo.
Usije kusubutu tena kuniambia kitu kama hicho. Nilikuamini, nikajua sasa hivi umejifunza, kumbe hujawahi kujifunza hata dakika moja. Maria, siku, mwezi, dakika na hata masaa, hata nikukuta unakufa, sitawahi kukusaidia kamwe. Wewe ni msaliti mkubwa sana. Kama unaweza kunifanyia yote haya baada ya mimi kukustiri ukiwa una mahali pa kukaa, huyo anayekuchukua alikukataa hata kukuweka nyumbani kwake. Leo hii mmenilipa hivi. Asante. Sijui kwa nini unanilaumu mimi kwa makosa ambayo umeyafanya wewe mwenyewe. Unanipiga kabisa na vibao. Unajua kwa nini sijakurudishia? Najua uchungu uliokuwa nao. Umepoteza kwa sababu ya upuuzi wako. Wakati mwingine jua kumhudumia mume wako peke yako. Ulifikiria mimi niweze kuishi maisha ya huzuni wakati naona mboga ipo karibu na macho yangu? Marlene, sikuwa rafiki mbaya, lakini wewe ulinitamanisha. Huwezi kunitamanisha kitu ninachokipenda na nikakiacha. Sawa, nimekubali makosa yangu, kuweza kukuruhusu katika nyumba yangu na kukuamini kama rafiki yangu. Naomba utoke katika nyumba yangu, beba takataka zako na nisiwahi kukuona hata mara moja. Paka wa kienyeji wewe. Jamani, mimi nimeshachoka. Tunaelekea wapi Derrick? Tunatembea tu.
Kama umechoka ukae hapo chini, usinisumbue, kwa sababu jambo hili tumelifanya sote na haya maamuzi ni ya kwetu sote.
Kwetu sote vipi jamani? Vipi? Sasa hivi unaanza kuniambia kwetu sote, wakati nilikuwa nakwambia uwe makini na ukawa unajidai kwamba huwezi tena kuvumilia. Eh? Hebu niambie ukweli, huku tunakoelekea ni wapi? Kwa sababu tusije tukawa tumetikisa kiberiti kule, kumbe huku hatuna mahali popote pa kuelekea. Ni bora tungebaki pale na kujificha kama wezi. Kwani kilichoshindikana kilikuwa ni nini jamani? Unajua we mwanamke, badala ya kukaa na kufurahia namna gani ambavyo nimekupa heshima, sio unakaa na kunipigia kelele. Umesikia vizuri wewe? Hapa nilipo na katika kichwa changu naendelea kufikiria ni wapi ambapo tunapoelekea, na sasa hivi siko peke yangu, niko na mzigo ambaye ni wewe. Hebu niambie, wewe una shilingi ngapi? Shilingi ngapi ya nini? Ya nini jamani? Eh? Wewe umesema tayari umeshapanga nyumba, kumbe hata nyumba ulikuwa hujapanga. Hivi Derrick, wewe ni mtu wa namna gani lakini? Yaani unanisababishia matatizo wakati huna chochote cha kunisaidia. Bado huoni kama nimekusaidia? Eti we Maria, mbona huna shukrani hata kidogo? Na ndio maana unatanga na njia. Sasa sikiliza nikwambie, ukiendelea kuniumiza kichwa nitakuacha hapa barabarani, niondoke peke yangu, kwa sababu sitaki watu ambao wamezidiwa na mdomo na hawana chochote kile. Umenisaidia mimi? Una uhakika umenisaidia mimi? Eh? Hivi Derrick, umeharibu maisha yangu mpaka sasa hivi. Ni msaada gani huu ambao umenipa wa kutembea wakati nimeshachoka na unaona miguu kabisa inauma? Siamini. Nilikaa nikakusikiliza wewe. Nilijua kama labda una kitu cha msingi cha kuweza kunisaidia, kumbe hata hakipo. Ah, Mungu wangu we. Yaani unavyolalamika unaumwa miguu, utasema ni mtu ambaye umetokea katika maisha mazuri, kumbe ulitoka gerezani. Una kazi ya kuja kunipigia kelele hapa Derrick. Hebu sikiliza nikwambie wewe mjela jela, hapa ni kama gerezani. Maisha ndo kama unavyoyaona.
Huku ninakoelekea ndiko kwenye nyumba bei rahisi, na hatuwezi kutumia pesa niliyokuwa nayo kupanda basi, kwa sababu tutapunguza na hatutokuwa na sehemu ya kukaa. Nikikuangalia wewe ni hohehahe, huna chochote zaidi ya kunuka chuma za gereza tu.
Yaani sikujua kama Derek una maneno machafu namna hii. Nilijua ule ulimi wako mzuri ndio ambao unao kila wakati. Naona Marlene namna alivyotua mzigo, kwa sababu huu mzigo nilioubeba mimi mwenyewe umeanza kunishinda. Pesa shilingi 300 ya kupanda daladala hauna, eti tutapunguza kweli? Hapa nitashiba kweli?
Wewe umekuja kushiba hapa? Umekuja kushiba wewe? Hapa kama gereza tu, unakula kile ulichokipata. Sharon, uliniambia lakini sikukusikiliza. Angalia kilichonipata leo. Maria ameweza kunisaliti tena kwa mara nyingine. Ameondoka na Derek, wameenda kuanza maisha yao mapya.
What? I told you. Kwa nini hukunisikiliza Marlene? Nilikwambia nyoka uko naye ndani, lakini hukuweza kunisikiliza. Tatizo lako Marlene, unaamini sana marafiki. Marlene, wewe unamwona kabisa Maria alikuwa hana bwana, alafu unamleta ndani ya nyumba yako wakati ulikuwa unajua kabisa Maria ni nyoka tena mwenye sumu kali na anaweza kukugonga wakati wowote na wala hajali kwa vile ambavyo ulivyomsaidia. Angalia sasa, wamekuacha hapa peke yako ukiwa unalia. And then what?
Nilimwonea huruma kuweza kumwacha huko. Ningeweza kumfukuza, lakini nafsi yangu isingekuwa na amani, labda kitu chochote kibaya kingempata. Tambua kwamba alikuwa ametoka gerezani na hakuwa na mtu yoyote ambaye angeweza kumsaidia. Ndio maana mimi nilijitoa kwake, nikijua labda atakumbuka fadhila ama amebadilika kwa wakati huu. Sharon, sikujua kama haya ndio malipo yake, na hata ulivyoniambia kwamba yawezekana Maria ndio ambaye ananizunguka, bado sikumwekea doubt mpaka nilipoona baadhi ya vielement ndipo nikaanza kufuatilia.
Sijasema kama ungeweza kumwacha Marlene. Hebu nisikilize. Ungeweza kumsaidia lakini akiwa anakaa mbali. Kwa sababu huu ni unyama wa namna gani? Yaani amekukuta maisha yako tayari ulikuwa umeshajipanga na Derek, vile ambavyo ulivyomsaidia Derek. Ila huyu mwanaume naye yaani haoni hata aibu. Ulivyomtoa kwenye shida, alikuwa anaumwa, umemsaidia kumuuguza, umemtafutia kazi. Leo hii kweli amekuacha hapa hivi? Hana aibu hata kidogo. Sio mwanaume huyu. Yaani anaweza kutetemeshwa na kamtu ambako kametoka gerezani na akakuacha wewe hapo. Ah, my friend, you don't deserve this one.
Nimejifunza Sharon, nimekuelewa sasa unachomaanisha. Rafiki yangu, asante kwa kuwa karibu na mimi.
Tuko pamoja rafiki yangu. Asante Sharon. Yaani mama, kunishirikisha katika hizo biashara ambazo mnazotaka kuzianzisha, sioni mtu akifanya hivyo. Lakini mnapopatwa matatizo huwa mnakimbia kwa haraka sana sana kupita maelezo. Eh? Eti mama, kweli jamani, hakuna mtu ambaye ameona haja kabisa ya kuweza kunishirikisha eh? Mama, mpaka nije? Kwani mimi sio mwanao? Unajua yani Adela, nimeona hii familia inanichukulia mimi tu kama ni mtu wa kutafuta na kuwapa, lakini linapokuja swala la kuweza kupanga mipango pamoja, pindi wanapopata pesa hakuna mtu wa kunieleza.
Adela, pesa nimepewa na mwanangu Zubeda, na bado nafikiria ni biashara gani niweze kufanya. Hakuna mtu yoyote ambaye nimemshirikisha zaidi ya mimi na serikali ya kichwa changu, kwa sababu pindi nitakapowashirikisha nyinyi, kila mtu anataka kufaidika kupitia hilo, na mimi siko tayari. Yule mtoto ametoa pesa kwa mapenzi yake, akitaka mimi nifanye chochote eh? Hebu angalia hali yangu mimi, wakati mwingine nakunywa chai bila hata sukari eh? Adela, hebu niache nifikirie vyema.
Mama, unanijua mimi niko vizuri sana katika mipango ya biashara, kwa sababu nimewahi kujaribu biashara za hapa na pale, na ndio maana nilitaka nikusaidie. Ndio maana niko hapa. Najua kwamba amekupatia Zubeda, lakini alichokupatia Zubeda, hata sisi pia tunaweza kukuonyesha njia. Kwani tatizo liko wapi mama? Changamoto iko wapi? Mbona ni kitu kirahisi tu mama eh? Mimi kukusaidia wewe mama yangu. Sasa nitamsaidia nani mwingine nisipokusaidia wewe?
Adela, wewe Mimi nilichosema ni hivi, sihitaji usaidizi kwa sasa. Pesa niliyokuwa nayo, naomba unisikilize, bado sijafikiria ni kitu gani ambacho ninataka kukifanya. Umesikia Adela? Kwa hiyo habari za kuongelea pesa, hebu achana nazo, kwa sababu hazitokusaidia wala kukufikisha sehemu yoyote ile. Eh? Haitokufikisha sehemu yoyote ile hata kidogo.
Makubwa. Haya mwenzetu, mwenye hela zake. Na tutafanyaje sasa? Ndo ushaamua tena. Bosi, siku hizi nakuona hauna furaha kabisa. Nini changamoto?
Keti, unawezaje kujua kama mimi sina furaha ama nina furaha? Eh? Kazi zako ungekuwa unazifanya kama jinsi ambavyo unavyofuatilia maisha ya watu, ungeweza kufika mbali. Lakini hata siku moja huwezi kuzifanya kazi zako kwa usahihi. Lakini unaweza kuangalia kama bosi wako ana furaha ama hana furaha.
Jamani bosi, sio kwa ubaya. Nilichokuwa namaanisha ni kwamba unajua bosi wangu, usipokuwepo na furaha, hata mimi pia kazi yangu inakuwepo iko mashakani. Bosi, nilikuwa nauliza endapo kama kuna kitu natakiwa nikusaidie, niweze kukusaidia, kwa sababu naweza kukusaidia na kukupa furaha.
Ni furaha gani hiyo ambayo unaizungumzia utakayonipa? Eh? Sikiliza nikwambie wewe msichana, nadhani kichwa chako sio kichwa kizuri, na kama unakumbuka vizuri nilikwambia uweze kuweka mipaka kati ya bosi wako na wewe mwenyewe. Usitake kuniingilia sana ama kunijua sana, kwa sababu nimekuheshimu na kuendelea kukuacha hapo kama secretary. Nina mke na mtoto mzuri. Wewe unaweza kutafuta bwana wako, wacha kuvizia mabwana wa watu.
Bosi, yawezekana umenielewa vibaya. Mimi ni mmoja kati ya wafanyakazi ambao wanakukubali na kukuamini sana. Nilichokuwa namaanisha ni kama chochote unachokitaka katika hii ofisi, mimi niko tayari kuweza kukusaidia, kwa sababu utakaponielekeza itakuwa rahisi ya mimi kuweza kubeba mzigo ambao umeubeba. Naona kama umejaliwa vitu vingi ambavyo ukipata msaada basi utakuwa na furaha. Hicho ndicho nilichokuwa nakimaanisha. Hisia za mapenzi kwa sasa zimepungua bosi, japo ziko kwa mbali.
Hivi nimesimama hapa kuweza kuzungumza na wewe na bado unanieleza upuuzi? Keti, nilikupa muda wa kuweza kujirekebisha, lakini sasa naona unaendelea kuvuka mipaka, na ukiendelea zaidi ya hapa, kazi yako utakuwa umeipoteza, kwa sababu wako watu wengi sana wanaohitaji nafasi kama uliokuwa nayo. Sekretari ni wengi na hawana kazi. Unasikia wewe Keti? Kaa mbali na mimi, mbali na mimi, tena usinizoee vibaya.
Jamani bosi, hata Kigomba pia anapendeza. Huyu mwanaume nampenda, mwanaume wa ndoto zangu. Wale tunaowapenda hawatupendi, tusiowapenda ving'ang'anizi. Ameacha harufu nzuri sana ya kunukia hapa. Oh, yuko very handsome. Keti ningempata, singenikubalia tu hata kidogo kwa mbali. Ah, labda ipo siku.
Presha iko juu sana. Pia upunguze nguo nyingi ambazo unavaa.
Dokta, sijui hata nikuambiaje. Yaani unaniona mimi hapa labda sijui nikuambie ukaongee na mke wangu. Yaani mke wangu kila nikiamka, yeye ndo huwa ananipa nguo za kuvaa na nguo za kuto kuvaa. Dokta, nikwambie tu kama mwanaume mwenzangu, hata hii presha kupanda nayo ni vile vitendo ambavyo anavyovifanya mke wangu. Sisemi kwamba anafanya kwa ubaya, lakini dokta, wewe ni mwanaume, kuna vitu vinaweza kupita katika macho yako vikakufanya ukapepesa macho.
Sijakuelewa mzee wangu, unamaanisha nini unaposema kwamba mke wako anakupa nguo? Kama ni mke wako, maana yake unaweza kumwambia kupunguzie nguo, kwa sababu hizo nguo ambazo umevaa hivi, na huu ni mji wa joto, eh? Kama sio hii AC hapa ndani, ungeweza pia kuanguka na kuzimia kama ulivyozimia huko ulikotoka.
Je, wangechelewa kukuleta hapa, maana yake mzee wangu ungekufa. Eti mzee wangu, kama tusingekupatia huduma ya kwanza na mpaka ukawa umefika hapa. We ni mtu mkubwa bwana, unaweza kuongea na huyo mke wako.
Wacha mimi niseme ukweli, yawezekana labda ukaweza kunisaidia. Kiukweli mimi nilienda nikawa nataka kucheza michezo na mtu mwingine, mke wangu akaligundua hilo. Nakwambia tokea hapo ni ananinyanyasa ndani ya nyumba nikiongea tu na mke wangu ni mdogo, yeye anaweza kufanya vituko mara tatu ya hivi ambavyo nimevifanya. Ndio maana sasa nimekuwa mpole tu. Akisema vaa magunia nitavaa, akisema vaa masufuria nayo pia nitavaa.
Oho, hapo sasa nimekuelewa. Lakini pia bado anatakiwa ajali afya yako, kwa sababu sasa hivi unavyoendelea itakuwa ni mbaya. Naweza kukusaidia kitu kimoja. Utanipatia nambari ya mke wako, nitampigia simu kwamba uko hospitali na mimi nitaweza kuzungumza naye.
Hayo sasa ndo maneno daktari, hayo ndo maneno. Nadhani hata haya mateso yangu yatapungua sasa.